Bambam, imegonga saa 1 Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania. Twende kazi. Kinara wa ODM Raila Odinga amedokeza kwamba bei za mafuta zilizopanda pakubwa na kuwakera Wakenya wengi zitashuka wiki ijayo.
Ingawa hakufafanua zaidi, Raila aliashiria kwamba kuna mashauriano yanayoendelea kati ya rais na wadau wa sekta hiyo ili kufanikisha mpango huo mzima.
Raila amesema hayo wakati suala la mgombea urais wa ODM limeibua mjadala mkubwa chamani, hususan wagombea wengi haswa Jimmy Wanjigi, licha baadhi ya wanasiasa wakuu chamani kushikilia kwamba wakati umewadia kwa Raila kuongoza nchi kama rais wa tano wa Kenya.
Kinara wa ODM amesalia kimya kuhusiana na azma yake ya urais, ila anaendelea na ziara za maeneo tofauti nchini kupigia debe ajenda yake. Wikendi hii alidunga hema lake kaunti ya Bungoma.
Kwa hiyo ni porojo ati oh, Raila amebeba maendeleo amepeleka kule na hapa Western amesahau na watu walimpigia kura. Siwezi kusahau mkoa ya Western.
Na katika kile kiliashiria kwamba uhusiano wake na Rais Uhuru Kenyatta kupitia handshake unaendelea vyema, Raila amedokeza kwamba bei za mafuta ya petroli zitashuka wiki ijayo.
Bei ya mafuta itarudi chini. Bei ya mafuta tayari wiki ijayo, sawa sawa.
Kwa mara nyingine, suala la uteuzi wa atakayepeperusha bendera ya chama cha ODM na iwapo atawania tiketi hiyo halikumtoka kinara wa chungwa, ila kuna dalili kuwa kinyang'anyiro hicho kinatishia kusambaratisha ODM kabla ya siku ya uteuzi. Siku chache baada ya mkutano mkuu wa ODM ulioongozwa na kinara Raila Odinga kuonya kwamba mwanabiashara Jimmy Wanjigi angechukuliwa hatua kali za kinidhamu kutokana na hatua yake ya kufungua ofisi za ODM sehemu tofauti nchini bila ruhusa ya chama, Wanjigi anadai kuna njama ya kusambaratisha azma yake ya kupata tiketi ya urais ya ODM.
Party leader wetu sijui kama atasimama, lakini kama atasimama, yeye ni mchezaji kwa uwanja kama mimi, na hawezi kuwa anachia meeting ya kuonya mchezaji mwingine. Hawezi kuwa yeye ni referee, anakuwa linesman, anakuwa captain na bado ni mchezaji, alafu anakuwa hata yeye anakuwa VAR. Hiyo haiwezekani.
Wanjigi anashikilia kuwa demokrasia inauawa katika makao makuu ya ODM, huku baadhi ya wanasiasa wakuu wa chungwa wakishikilia kwamba wakati wa Odinga kuwa rais umewadia.
I am not speaking alone. I know I'm speaking for a lot of the people who have vied for seats in this party where they have been disenfranchised by that head office. We are now not going to take it anymore. The people must decide elections.
For 4 years, Raila Amolo Odinga up to now has not declared that he wants to be the president of the Republic of Kenya. But now the whole country is demanding that this is the Mandela moment for Raila Amolo Odinga.
Kwa muda sasa, uteuzi wa wagombeaji wa ODM umekuwa ukikumbwa na ghasia na madai ya wizi wa kura uchaguzi unapokaribia. Vincent Oduor,